Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion, umeweza kushuhudia kwenye ubora wao sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndoto zote, nguvu zote na maarifa yote umeweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakizidi kung'ara. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi wapo kileleni kwa alama 15, raundi ya 5 sasa hivi wakiwa wanapata ushindi na kuweza kuondoka na pointi 3 kwa kila mchezo. Sasa ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kwa wiki moja, ukiweza kushuhudia michuano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kwa upande wa Tanzania inaelekea kuweza kuanza, ambapo tutakuwa tukicheza dhidi ya DRC ya Congo siku ya tarehe 11, itakuwa ni siku ya Alhamis pale, utaweza kushuhudia Tanzania tukiweza kualika Congo. Sasa Yanga sasa hivi bado wanaendelea kuimarisha kikosi chao, japokuwa kuna nyota ambao wako kwenye timu zao za taifa, lakini waliobakia kambini wameweza kutafutia michezo ya kirafiki kule Zanzibar. Leo hii walikuwepo uwanjani dhidi ya Mlandege, ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiendeleza ubabe ule ule ambao walikuwa wakiufanya kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, leo hii wameufanya pia. Kikosi kilikuwa golikipa alikuwepo Johora, kulikuwepo na Kaseke Adeyum, kulikuwepo kuna Msenda huyu kutoka kikosi cha vijana, kuna Shaibu Ninja, Mukoko Tunombe, Jezi Morocco, Faridi Musa, hapo kuna Mayele Makambo na David Bryson walianza kama first 11 ile. Sasa baada ya ushindi huo aliopata klabu ya Young African, msemaji wa klabu ya Yanga hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa tamko lake baada ya kuweza kuona ushindi huo ambao ameupata, na mimi nikaamua nikusogezee hapa kupitia Winner Media uweze kujua nini ambacho alichokisema na dongo gani ameweza kuwatupia wekundu wa Msimbazi baada ya ushindi huo. Manara anasema kwamba Manara, kwa hii Yanga nawaambieni tunaweza kushinda kila mchezo kuanzia tulipoanza kupata ushindi kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka mwisho, na kwambieni tunaweza kupata ushindi. Pila limepigwa leo, pila la kutosha umeweza kushuhudia pale kwenye uwanja wa Amani na kuona ubora wa kikosi chetu, ingawa kuna nyota ambao hawakuwepo, wapo kwenye timu zao za taifa, lakini kikosi ambacho kimebaki kambini umeweza kushuhudia ubora wao ambao walikuwa wako nao. Kikosi chetu kiko vyema na umeweza kushuhudia kila mmoja nini ambacho wachezaji wetu walichokuwa nacho, japokuwa kwenye upande wa safu ya ushambuliaji leo imeweza kutuangusha kupata Magoli mengi, lakini goli moja kwetu ni jambo zuri kabisa. Ushindi wa kikosi chetu sio kama ushindi wa Makolo, japokuwa watu wao wanaweza wakawa wapo na wakashindwa kupata ushindi, lakini kwetu ushindi ni lazima, hata kama nyota wetu baadhi hawapo kwenye kikosi, lakini umeweza kushuhudia ushindi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kushinda kila mchezo, hakuna wa kuizuia Yanga msimu huu. Bana, hii ndio kauli ya Haji Manara baada ya ushindi huo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.